Niachie mimi hiyo kazi. Nenda kaendelee na kazi zako.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimepata nafasi kutembelea Chinga Media na hapa niko na baadhi ya waigizaji ambao wamepata nafasi ya kuigiza kwenye kazi mbili ambazo kwa sasa hivi zinafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Naizungumzia mjini YouTube. Niko na Bosi Mchawi, lakini pia nitapata nafasi ya kufanya interview na watu wengine. Leo nimeamua kuwatembelea bwana ili tupate kuzungumzia vitu vingi ambavyo sisi tunatamani kuvifahamu kutoka kwao. Ikumbukwe this is the first time tunakutana nao. Kwa hiyo tutafanya vingi na tutazungumza vingi. Kile ambacho unatamani kukifahamu basi utakifahamu. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mambo?
Ah, poa.
Mzima?
Niko poa.
Harakati zinasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Mimi najihisi kama nikuogopa hivi nisogee pembeni, maana yale macho kule nikiyatazama afu nikiyakumbuka niko na wewe hapa.
Ah, vazi tu linakufanya usiniogope.
Kwa hili vazi la Kiislamu sana. Lakini hata kule unavaga vaga nguo nyeupe.
Lakini sio vazi kama hili. Yeah.
Ila vinatisha. Sawa. Tupate kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina halisi mimi naitwa Yusuf Romanus Nyasi. Kwa majina nyingine ambao wananifahamu watu ni kama Bosi Mchawi, ambao imenitambulisha na watu kunifahamu zaidi.
Okay. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwetu Iringa.
Okay. Sasa tupate ka story kafupi tu ka Yusuf au Bosi Mchawi. Kafupi tu.
Sasa sijajua.
Yeye ni mwenyeji wa Iringa, amekuja Dar es Salaam mwaka gani ama ni mzawa wa hapa hapa hivyo?
Sawa sawa. Sasa unataka niongelee engo mbili, sio? Unataka uniongelee figa ya Bosi Mchawi na sasa mimi naomba niongelee Yusuf kama Yusuf.
Na elimu pia. Yes. Na elimu pia.
Sasa mimi ni mzaliwa wa Iringa, lakini nimezaliwa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Hospitali ya Temeke.
Okay.
Wengi maeneo ya Temeke.
Watoto wa Temeke.
Sisi watoto wa Temeke nimezaliwa kule, na specially sana yangu nimeanza 2012 katika harakati za kujitafuta, na nilianza kwenye vikundi vya sanaa.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mtaani, masuala ya jogging, si unaelewa? Sasa katika kufanya masuala ya jogging yale, lakini sasa katika ile jogging kulitokea masuala ya watu wa shakers na baadhi wengine wanataka ehe.
Waigizaji.
Sasa mimi nilikuwa sijui niende engo ipi katika harakati zangu, lakini nilivyojiangana kusema kwamba nina kitu, basi nikaamua kwenda kwenye uigizaji.
Okay.
Basi kwenda hadi kule ndo hadi leo safari yangu imenifanya mpaka nimefika hapa.
Sawa. Tuanzie kipindi ambacho safari ilikuwa inaanza ya kuigiza. Unapoanza safari ya kutamani kuwa mtu fulani ama kufanya kitu fulani, kuna changamoto, vikwazo, shida. Tupate kaka story ka wewe ulipoanza, kulikuwa kuna vikwazo gani, ulipitia nini, ilikuwaje mpaka kuja kukutana na Chinga Media?
I say.
Very hard, lakini you have to say it.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini kubwa zaidi ni kudharauliwa kwa kitu ambacho unachokifanya.
Okay. What happened? Nini kilitokea hapo kati?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2013, tunajua sisi wasanii wazee wa kambi kambi.
Usidharau.
Kwa hiyo nakumbuka niliendaga kambi moja ilikuwa Bagamoyo.
Yeah, I know. Okay.
Sasa kule Bagamoyo tulichukua karibu na bahari hiyo kambi. Sasa director alikubali mimi kitu ambacho ninachokifanya. Na mule ndani nilichaguliwa kama main character.
Okay.
Lakini kikubwa ambacho tunacho sisi wasanii ni figisu.
Okay.
Nakumbuka director alinifuata akaniambia yule jamaa yule kitu anachokifanya hapendezi nacho, yani hakipendi kitu ambacho anachokifanya. Alafu nikizingatia ni mtu wangu wa karibu, nikaja kujua kwamba yule ambaye uko naye karibu ambaye unamuona ni wa maana, kumbe ndo mtu ambaye ni mbaya sana kwako.
Director ndo alikuwa yuko karibu na wewe ama kuna mtu mwingine ulikuwa yuko karibu naye ndo director kaja kukuletea salamu hizo?
Ni director mwenyewe. Akaniambia yule jamaa anakuambia sikupe nafasi kwamba uwezi, na mimi nimeamini kwamba wewe una kitu, lakini usitoke ukamwambia. Nimekwambia ili ufahamu kwamba hivi vitu ni vipo. Lakini usitoke kwa kutengeneza chuki. Mimi sikutengeneza chuki, lakini yule jamaa ni mtu ambaye nilikuwa namthamini na nilikuwa namchukulia ni rafiki yangu wa karibu sana. Kile kitendo ambacho kilinifanya mpaka nikaumia sana.
Alikuwa ni msanii mkubwa ama?
Msanii mdogo tu, lakini nikashangaa tunatengenezeana chuki kama hizo.
Okay.
Yeah. Yeah, hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka sana kwangu.
Kingine ambacho kiliwahi kukukuta kipindi ambacho ndo harakati zinaanza. Unajua tunapoanza kuna vingi sana tunakutana navyo. Mimi nakumbuka nilikutana na vingi sana, ila vingine nishagai kuhadisia kwa watu. Kwa hiyo tunataka tufahamu vya kwako vingine ambavyo unavikumbuka uliwahi kukutana navyo na vinakuumiza actually. Lakini unaona hapana, hapa nilipofika nimesha move tayari na nina nafasi fulani hivi kwenye jamii yangu.
Ndio kama nilivyosema, moja wapo kama hivyo dharau, lakini kingine ambacho nakikumbuka ni katika harakati za utafutaji kama wasanaa kama hivi. Unaenda sehemu, tena sehemu ni sehemu kubwa tu, na mtu naamini kwamba kitu chako utakionyesha, na msanii ni mkubwa tu ambaye unakutana naye pale, lakini kuna kitu ambacho unaonyeshwa binafsi, unaona mbona kama Sisaminiki ikiwa kama msanii. Yaani sisi wasanii wachanga tunachukua ni watu fulani ambao hatuna thamani kwenye jamii.
Wasanii wachanga maana yake nini?
Niseme wasanii ambao tuna wakileo.
Okay.
Wakileo. Yaani kwa wale ambao wametupiga gap. Unajua utake usitake kuna watu ambao wamekupiga gap eh? Lazima ukubali ambao umekuta kwenye game hii inamaanisha. Ya, siwezi kuwataja lakini hivyo vitu nimekutana navyo kwa wasanii wakubwa.
Okay. Ilikuwaje hiyo siku? Ulienda kwa ajili ya kushoot ama ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa audition.
Okay.
Nienda kwenye audition pale.
Na walitangaza wenyewe.
Walitangaza wenyewe kwamba kwenye vituo vya habari kwamba tunahitaji wasanii na ni msanii mkubwa tusiwezi kumtaja. Tukaenda pale, tulikuwa watu kama 3000, 4000 hivi tulifika watu kama hao. Sasa unaingia kwenye interview, unajua zile kwamba action kwamba anza kuonyesha kitu ambacho unacho. Haijafika hata dakika 5 unaambiwa basi umemaliza kati, asante, tutakupa majibu. Sasa hapo unakuwa uelewi sasa kwamba walikuwa wanahitaji kweli wasanii au walikuja kwa ajili ya kuwajoke.
Okay.
Yeah, hiyo kitu iliniumiza sana. Kwa sababu bali sikuonyesha kitu changu ambacho mimi ninacho kwa sekunde 2 au 3 kwa msanii anaelewa, huwezi kuonyesha kitu ambacho hunacho. Kwa hiyo nayo pia ilinizidi kunipa moyo na kusema nianze kupigana mpaka nifikishe ndoto zangu ninapohitaji zifike.
Sawa. Uko kote umepita, ulikutana vipi na Chinga mpaka ukaanza kufanya naye kazi rasmi? Maana tumeanza kukuona rasmi kwenye Bosi Mchawi na inafanya poa japokuwa haijaisha. Tupe taarifa sasa hapo, ulikutana vipi na Chinga?
Rahisi. Kwanza niseme kwamba Chinga sikukutana naye.
Okay.
Mtu ambaye nilikutana naye ni RK. Yaani RK ndo aliunganisha na Chinga.
Okay.
Nakumbuka yeye ndo alinipigia simu akaniambia, bwana, kuna sehemu unahitajika kazi kama yako. Umeelewa vizuri eh? Lakini kipindi hicho mimi sijuani na Chinga eh?
Na ulikuwa unafanya kazi na RK. Nakumbuka kuna kazi nyingi nimeziona kwenye akaunti yako ya Instagram mmeposti posti sana.
Yeah. Moja wapo ni Kiume. Sasa alinipigia simu akaniambia kuna kazi fulani inahitajika ya ubosi. Na mimi kwako unakuona kama unafiti. Lakini kipindi hicho sasa ananipigia simu nilikuwa niko on set na shoot. Na ni mtu ambaye namkubali na katika harakati zetu hizi tumeanza muda mrefu. Sisi ni watu ambao tunapenda sana kupigaga na moyo mara kwa mara. Kwa alinipigia akaniambia kuna kazi unahitajika uperform, na mimi katika watu ambao nimewaona katika kichwa changu kama songwriter na director, wewe nimekuona unafiti. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitakuja. Basi nilichofanya pale nilipomaliza on set, kesho yake asubuhi nilimpigia simu ndo tukakutana Mbezi Beach. Baada ya kukutana pale akanipa figa ya kazi, kazi ipoje, tukaelewana pale makubaliano wenyewe kwa wenyewe, then ndo nikaanza kufanya kazi. Yeah.
Sawa, kipindi ambacho sasa umeanza kufanya kazi na Chinga, maono yako yalikuwa kwenye sehemu gani? Kwamba unasema hapa bwana, hapa mimi lazima nitoboe, au hapa ni katika zile sehemu ambazo napita pita tu, pengine kuna sehemu kubwa inakuja mbele yangu?
Niliamini kwa sababu unajua wanasema ndege wafananao ndo huruka sehemu moja eh? Nilikutana naye Chinga, nikaona na chemistry ambayo tunao mimi na RK. Tukaamini kwamba kuna kitu tunaweza tukakifikisha tunapohitaji kufika. Kwa hiyo baada ya kuona vile nikaamini ndio sehemu ambayo naweza nikafikisha ndoto zangu na nitafika sehemu ninapohitaji kufika. Yeah.
Sawa. First time unakabidhiwa ile wanasema ni script? Unakabidhiwa script. Bwana wewe unaigiza kama bosi, alafu ndo wanasema ni main character au ni sub main character? Maana main character si alikuwa RK mule ndani. Alafu kuna sub au ulikuwa wewe ndo main character? Maana mimi naona wote kama main character tu.
Wote ni main character.
Baada ya kukabidhiwa ile script, unaambiwa bwana wewe utaigiza kama bosi. Alafu bosi wenyewe ni mchawi. Ilikuwaje kwa sababu nakumbuka kwenye kazi ambazo niliziona Kiume na zile nyingine sikuona kama kuna hizi character za uchawi uchawi ulishawahi kuzicheza.
Kikweli ilinipa ugumu, nisiwe muongo, kwa sababu siye kuicheza hiyo character. Ilinipa ugumu kwa sababu mimi ni kama unavyosema nishazoea kucheza sini zingine huko mbalimbali, lakini hiyo sikuwahi kuicheza. Kwa hiyo ilinipa ugumu kwamba naanza sasa kumcheza mtu kama mchawi. Lakini nikajijua kwamba mimi ni msanii eh? Naishi katika maisha ambayo watu wametuzunguka eh? Kwa hiyo lazima ufanye research na ufanye kile ambacho watu wanahitaji ukifanye. Kwa hiyo ilinipa ugumu, lakini nilisema nitacheza na kweli niliperform, na hata leo siamini kama niliperform vile, kwa sababu unajua sisi wasanii tunaishi karibu na jamii eh. Kwa hiyo nilivyopewa ile character nikasema ngoja nifanye research, wachawi wanakuaje, hivi vitu vinakuaje kuaje. Kwa hiyo nilifanya research mwenyewe. Baada ya kufanya research ndo nikamwambia bwana, kesho yake naweza nikaja kushoot. Lakini akaniambia yes, unaweza kufanya. Nikamwambia yes. Wewe mwenyewe unaniambia, akaniambia sawa, njoo tufanye kazi. Njoo tukaanza kufanya kazi.
Kuna kitu hapa umekizungumza nataka ufafanuzi. Kwenye swala la research bwana, tuanzie kwenye research hapo. Research tunazozifanya sisi ni kwamba let's say tunataka tujue Kuhusiana na mti fulani. Tunaenda kwenye ule mti, tunashinda pale, tunauchunguza asubuhi mpaka jioni. What happened kwako? Umezungumzia swala la research. Ulienda kwa wachawi ama ilikuwaje? Mbona unanichanganya? Ananivuruga ukiumbe hapa.
Niseme kwamba sikuwafuata wachawi.
Okay.
Ila nilitaka kujua wachawi wanakuwa katika namna gani katika nafasi zao. Unajua uchawi tuliocheza sisi sio kuruka na ungo eh?
Na ungo. Yeah, that's
Ya, kwa mimi nilijaribu kufanya research katika namna yangu kwamba nilijaribu kuangalia zile movie za wenzetu horror nyingi sana ndo nilikuwa naziangalia mimi research yangu. Sio kwamba nilimfuata mbibi au mzee, nilifuata zile movie za horror nikaangalia wenzetu wanakuaje, performance zao zinakuaje. Kwa hiyo nilijaribu sana kufanya research katika namna hiyo. Sio kumfuata mchawi na kuanza kumuuliza sio mnakuaje kwaje. Yeah.
Hapo nimeelewa. Umezungumzia kitu kingine hapo kabla sijaendelea na maswali yangu. Umesema sikumfuata mbibi. Kwenye mindset yako unahisi wabibi ndio wachawi sana. Mbona wewe ulikuwaga kijana mule ndani alafu umekuwa mchawi ndugu yangu?
Hapana, sina maana hiyo.
Okay.
Hata vijana ni wachawi.
Sawa sawa. Hapo sasa nimekuelewa.
Ehe, sina maana hiyo.
Hapo nimekuelewa.
Ya, sina maana hiyo. Ila nimeongelea kwa sababu asilimia nyingi sana wanajulikana ni vibibi ndo vichawi. Kwa sababu time unakuta bibi mwingine labda macho yake mekundu anaonekana ni mchawi, kumbe hakuna. Anakuta wanauliwa nini.
Na kutokana na zile wanasema sio zile tulizojiwekea kichwani.
Yeah.
Sawa. Sawa, tuingie huku kwenye vitu vingine. Idea ilikuwa ya nani? Ya ile Bosi Mchawi. Ilikuwa ya kwako ama Chinga alileta tu mezani mkaingia kazini?
Ile idea ilikuwa ni ya RK.
Okay.
Lakini sasa sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa cabinet eh? Kwamba unaweza ukaleta kazi mezani, tunaichambua kwa pamoja. Bwana, hii inatakiwa iwe hivi, hii inatakiwa iwe hivi.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Kwamba mtu akija na idea yake hatuichukui kama ilivyo. Lete mezani, tunaidadavua kwa pamoja, then ndo tunafanya kazi.
Kwa maana RK ndio mwandishi wetu.
Ya, ndo mwandishi wetu.
Sawa bana, mimi nitataka na mimi pia niandikie story yangu nikaigize mbele huko.
Inawezekana ni wewe tu.
Inawezekana.
Inawezekana, lakini Ya, unaweza kuigiza, unaonekana kabisa una talent.
Kwa unaweza pia kuigiza. Hapana.
So right akikuona mwenyewe anajua kwamba una kitu.
Hapana. Hivi mtaani ilikuwaje baada ya kuigiza ile? Yaani Bosi Mchawi mtaani inakuwaje sasa watu ambao wanakuzunguka, wanakaa karibu na wewe? Inakuwaje? Maana mwendani tunakuona unaingia ofisini, unapitiaje getini, wao upite kwenye mlango. Unasepa, mtu akiwepo kwake wewe unasikia kila kitu anachokizungumza. Mtaani imekuwaje baada ya wewe kufanya ile kazi ya kujionyesha kama ni mchawi?
Mtaani ni ugumu upo. Ugumu upo kwa sababu sisi tumefanya kile kitu katika uhalisia. Yaani hata wewe ukikaa chini ukiangalia unaweza kusema yes. Mbona kitu kama kenyewe? Na sidhani kama ukikaa peke yako ndani usiku unaweza kuiangalia Bosi Mchawi. Sidhani kwa kitu kama unaweza kukifanya. Sasa ugumu ni upo mtaani, watu kukuogopa, swali hadi watoto pia. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimeshuka kwenye gari, niliingia dukani katika harakati za kwenda kuchukua maji kidogo eh. Sasa nimetoka hivi watoto walikaa wako sehemu fulani hivyo, wamejazana wengi. Sasa kapita nasikia mchawi, mchawi, mchawi. Kasema imekaaje? Mchawi tena. Walianza, unajua watoto wanaanzaga taratibu ile kama wanaongezana. Mchawi. Sasa ikaja ikapaa sasa. Bosi mchawi, bosi mchawi, bosi mchawi, bosi mchawi. Kasema vipi tena? Sasa bahati mbaya nilisimama nikasema njoeni kwanza, wakawa wananiogopa kuja ile hivyo wanaogopa. Umeelewa, unajua watoto tena. Lakini baadaye walikuja nikawasalimia, lakini kingine ambacho walinichosha zaidi, wakaniambia wewe si mchawi, ruka kwenye mti. Ruka kwenye mti.
Uruka kwenye mti. Ikawaje?
Yayuka hapo. Bwana, nilichofanya mimi pale sasa, unajua bwana ukishajua watoto tena ikabidi niambie njoo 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 njoo, kwa nikaenda pale dukani nikachukulia pipi pale nikawagaia, nikaondoka.
Kwa hiyo ukawadanganya.
Ya, nikadanganya kwa staili hiyo.
Sawa sawa.